Yetu sisi kuwasamehe waliotukosea. Haleluya. Sema kuwasamehe waliotukosea. Sema Roho Mtakatifu, siku ya leo nikumbushe, ikiwa nina neno na mtu yoyote, nisaidie kufungua moyo wangu, niweze kukumbuka, niweze kumsamehe, niweze kumwachilia katika jina la Yesu. Maana mwenyewe siwezi, na wakati mwingine siwezi kukumbuka, lakini najua wewe unajua yote. Pale niliposahaulishwa ama kusahau kwa namna iwayo yoyote, ikiwa nina neno na mtu yoyote, Roho Mtakatifu nisaidie kukumbuka katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya. Kwa tunajifunza juu ya kusamehe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tutaanza kuangalia maandiko kwenye kitabu cha Walawi sura ya 19. Walawi sura ya 19. Maandiko kutoka kwenye kitabu cha Walawi. Walawi sura ya 19 mstari wa 18 tu. Tutasoma huo mstari mmoja.
Walawi sura ya 19 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: usifanye kisasi,
Usifanye kisasi,
wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako,
wala kuwa na kinyongo juu ya wana wako.
Bali mpende jirani yako kama nafsi yako.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Anasema usifanye nini?
Kisasi.
Usifanye nini?
Kisasi.
Kisasi. Usifanye kisasi juu ya nani? Juu ya wana wa watu wako. Haleluya.
Amen.
Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako.
Ndio.
Alafu anasema bali mpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Usifanye kisasi, alafu usiwe na kinyongo. Alafu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Na mpende jirani yako kama nafsi yako, Yesu alisema ni amri kuu ya pili. Ya kwanza anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote. Alafu akasema na ya pili inayofanana na hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Alafu hapa anasema usiwe na kisasi, alafu wala kinyongo. Haleluya.
Amen.
Kinyongo ni kitu gani? Kinyongo ni mtu anapokuwa amekukosea, unakuwa na kinyongo naye. Kwa hiyo kusamehe maana yake ni kuondoa kinyongo. Kuondoa kinyongo maana yake ni kugeuka na kumpenda aliyekukosea. Haleluya.
Amen.
Kusamehe ni kuondoa kinyongo juu ya mtu aliyekukosea. Kwa lugha nyingine ni kuchagua kumpenda kama nafsi yako, maana huyo ni jirani yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa watu wengi tunasema tumesamehe, lakini wako watu tunawachukia, wako watu tuna kinyongo nao kwa namna moja ama nyingine. Wako watu waliotukosea Wengine tuna visasi nao. Wengine tunasema akipita kwenye njia yangu, ngoja na mimi nitamkomesha. Mungu anatukumbusha leo, anatuambia tusiwe na kinyongo nao, maana yake tuwasamehe. Alafu anasisitiza tuwasamehe kama huku jinsi tunavyopenda nafsi zetu tuwapende hivyo, maana hao ni majirani zetu. Niwaambie, ufalme wa Mungu uko hivi. Sisi wanadamu wote ni wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio nitoe mfano gani ambao mnaweza kunielewa. Haleluya.
Amen.
Yaani kwa mfano mtu ana zizi la ng'ombe, ana ng'ombe, si ndio? Alafu kwenye lile zizi la ng'ombe, kati ya hao ng'ombe, sawa?
Ndio.
Kuna ng'ombe mkorofi kupita kiasi, anawapiga pembe wenzake. Wewe mwenye ng'ombe utamwacha kwenye hilo zizi?
Hapana.
Sio kama unaelewa. Una kuku, una majogoo wa kutosha, ama una kuku, lakini unagundua kwamba kuna kuku mkorofi katikati ya hawa kuku, kazi yake ni kuwaumiza wenzake wakati wote,
Pasua mayai.
ama anapasua mayai ama anakula mayai, vyovyote. Wewe utamwacha huyo kuku? Hivyo ndivyo tulivyo sisi mbele za Mungu. Tukiwa na watu waliotukosea, alafu sisi tukawachukia, inawezekana usirushe jiwe kumpiga, lakini huyo mtu akianguka hapo utaita, wewe njoo mnyanyue huyo hapa, kwa sababu alifanya nini? Alikuumiza. Hautampa maji kunywa. Haleluya. Wakati sisi sote ni wa familia moja. Kwa hiyo nini kinatokea? Mungu anatutoa nje ya zizi. Akisha kutoa nje ya zizi, baraka zako, uelewa wako, mafanikio yako hautayapata. Na nje kuna nani? Kuna uharibifu. Utakutana na nini? Na uharibifu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa anatuambia tusifanye kisasi, tusiwe na kinyongo, ila tuwapende kama nafsi zetu, si ndio? Tuwapende kama nafsi zetu.
Nafsi zetu.
Maana yake nini? Kwa Mungu ukiwa na neno na mtu hauna sifa ya baraka, hauna sifa ya kupewa majibu na Mungu, ila una sifa ya kuharibikiwa, kwa sababu wewe unakuwa umetupwa nje ya zizi la Mungu. Ndio maana Yesu anatuambia kwenye Mathayo, kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 6. Sura ya 6. Ukiangalia ile sala ya Baba yetu mstari wa 12 anasema utusamehe deni zetu, si ndio?
Ndio.
Lakini ukianza ule mstari wa 11 anasema utupe leo riziki zetu, sawa? Lakini utusamehe deni zetu. Kwa nini anasema utupe riziki alafu anasema utusamehe deni zetu? Kuna muunganiko. Upataji wako wa riziki kutoka kwa Mungu ina uhusiano na wewe kuwasamehe watu makosa yao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ina uhusiano. Kuona milango inakufungukia wewe ulio mwanafunzi darasani, kuona ufaulu na uelewa wa masomo inategemea na hali yako ya moyo. Kwa sababu riziki, maandiko yanaposema riziki, inaweza ikawa uelewa darasani, inaweza ikawa hekima, inaweza ikawa chakula, inaweza ikawa vitu vya kutamaniwa na wanadamu duniani. Kinaweza kuwa kitu chochote. Anaposema utupe leo riziki yetu, riziki inaweza kuwa kitu chochote. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu wewe ukisema riziki, sawa?
Amen.
Riziki ni chakula. Maanake hii sala kama una magunia ya mahindi ndani, Hauna sababu ya kuisema, si ndio jamani? Kwani sana sana tunamwendeaga Mungu kwa ajili ya nini? Wachache tunamwendea Mungu kumwabudu, wachache tunamwendea Mungu kumsifu, lakini tulio wengi tunamwendea Mungu kwa sababu ya mahitaji yetu ambayo ni riziki. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kumbe riziki ni kinaweza kuwa kitu chochote cha uhitaji wako. Haleluya.
Amen.
Sasa hicho huwezi kukutana nacho wewe usipomsamehe ndugu yako makosa yake. Kwa tunapaswa kusamehe, si tu ili tuweze kupokea riziki zetu, si tu ili tusamehewe na sisi makosa yetu, lakini pia tuweze kuingia uzimani mwake. Watu wengi wameenda kuzimu na walikuwa makanisani kama sisi, lakini siku ya kufa kwao tumeimba pambio zote, kumbe wenzetu wametupwa kuzimu, kwa sababu dakika yake ya kuondoka alienda na uchungu ndani na mtu. Kwa nini? Hakusamehe. Na kama unakufa una uchungu na mtu, be guaranteed, uwe na hakika dhambi yako inakaa, haijasamehewa. Haleluya. Kwa sababu sisi ni wanadamu, unaweza useme nilishatubu huko nyuma, ili mradi huko kwenye huu mwili, kukosea, kutenda dhambi, unaweza ukawa unajua, unaweza ukawa hujui, lakini umetenda dhambi. Kwa hiyo unaposamehe unafungua mlango wa kusamehewa, na damu ya Yesu Kristo inasafisha moyo wako. Lakini wewe ukiwa na uchungu na mtu, ukiwa na kisasi na mtu, huwezi kutakaswa na damu yake. Wale tunaojifunikaga shuka wakati wa kulala, shuka ya damu ya Yesu, haleluya, haiwezi kufunika hasira, haiwezi kufunika uchungu, haiwezi kufunika manunguniko yaliyoko ndani yako, haiwezi. Na ndio maana unakuta unaomba, unamwambia Mungu, najifunika kwa damu ya Yesu, najifunika kwa damu ya Yesu. Ukilala unashangaa unaota unafukuzwa, unashangaa unaota unakula, unalishwa vyakula. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu huku ndani wewe una uchungu, damu ya Yesu sawa, wewe unakuwa umepoteza qualification yake, sifa yake ya kukusaidia. Hiyo Mathayo 6 mstari wa 14 inasema,
Mathayo 6 mstari wa 14, nasoma kama ilivyoandikwa: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
mstari wa 14, mkiwasamehe watu makosa yao,
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Unasikia hayo maneno? Wala na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo dhambi yako, makosa yako yanakaa. Yakikaa ni kama vile umetolewa kwenye zizi. Haleluya.
Amen.
Mungu anapowapeleka watoto wake kwenye malisho ya majani mabichi, wewe unakuwa haupo, umefungwa kwenye mti. Utawaumiza wenzio. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo achana na mtu aliyokukwaruza, achana na mtu aliyokukanyaga, achana na mtu aliyokusema vibaya, achana na mtu aliyokuonea kwa namna iwayo yoyote ile, kwa faida yako wewe.
Amen.
Moja, dhambi zako ziondoke. Mbili, uweze kupata majibu ya kile unachomuomba Mungu. Tatu, uweze kustahili kupokea baraka za Mungu.
Amen.
Ni nyingi mno. Kuna afya, kuna amani, kuna furaha. Haleluya. Maana Roho Mtakatifu anapata nafasi ndani yako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa tusipowasamehe watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni hata tusamehe sisi makosa yetu. Kama hajatusamehe makosa yetu, ni nini anakifanya?
Anatutoa katikati ya kusanyiko. Kwa hiyo unaweza ukawepo kanisani kama una neno la mtu na mtu, kama una neno na mtu kwenye ulimwengu wa roho, wewe kuna mahali umefungwa. Sasa sijui nani amekufunga, kama ni Mungu ama kama ni shetani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapoteza sifa za kupokea kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu anatutaka tuwe na amani na watu wote. Haleluya. Kuwa na amani na watu wote. Anatutaka tupendane sisi kwa sisi. Haleluya. Tusipopendana hatuna sifa ya kujibiwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Tusome kitabu cha Marko 11 kianza kusoma mstari wa 23. Hapa ni wanafunzi wa Yesu. Yesu amepita, ameuangalia mtini, ameona hakuna matunda, maana alikuwa na njaa, alitaka kula tunda. Alipokosa akauambia mtini, tangu leo mtu asichume matunda kwenye mti huu. Kwa sababu ya nini? Amekosa matunda. Haleluya.
Amen.
Alipotamka vile, ule mtini ukanyauka hata shinani. Wanafunzi wakati wa kupita asubuhi wakauona ule mti, wakakumbuka habari zake. Wakamwambia, Rabi, ule mti ulioulaani jana, angalia umenyauka hata shinani. Haleluya. Umenyauka hata wapi?
Shinani.
Shinani. Hapo ndipo fundisho la Yesu lilipoanza. Mahusiano yetu na baraka zetu na kujibiwa kwetu maombi. Condition ni nini za kujibiwa maombi yetu? Some kuanzia mstari wa 23.
Marko sura ya 11 kuanzia mstari wa 23. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu,
Kuambia mlima huu manake maombi. Sawa? Utakapoingia kwenye maombi kuomba juu ya jambo lolote lile.
ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mliombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo anasema mkiwaambia mlima huu, tatizo hili, ng'oka ukatupwe baharini. Condition ya kwanza, huyo mtu asione shaka moyoni mwake. Maana yake condition ya kwanza ni imani. Na hiyo imani inatoka kwa Mungu, ya kuamini kwamba haya niliyoyaomba nitajibiwa. Haleluya. Ya kuamini kwamba haya niliyoyaomba yalishakwisha kujibiwa na yatakuwa ya kwangu. Hiyo inatokaga kwa Mungu. Haleluya. Hatuna imani ya kwetu sisi wenyewe. Haleluya. Condition ya pili, sharti la pili la kupokea majibu kutoka kwa Mungu ni kuwasamehe waliotukosea. Kwa sababu tusipowasamehe ile dhambi inakaa, ambayo dhambi ni chukizo kwa Mungu. Dhambi ni uasi. Haleluya. Kwa Mungu akiona dhambi kwetu hatufurahii. Kwa huwezi kupokea majibu yako kama kuna dhambi. Haleluya. Kwa hiyo ukisamehe na wewe unasamehewa dhambi zako. Haleluya. Wewe unaposamehe na wewe unasamehewa dhambi zako. Sasa watu wengi sisi tunasema tumesamehe, lakini ukweli uhalisia hatujasamehe. Mtu anaweza akasema Mtumishi, Jumapili ile uliongea hivyo, mbona mimi nimesamehe? Jumapili ile uliongea hivyo, mwaka jana ulikuwa unaongea hivyo. Si kama ingelikuwa umesamehe, ingelikuwa huko zizini. Mungu anapowachukua watu kuwabariki, na wewe ungekuwemo, si ndio jamani? Si ndivyo tunavyoimbaga? Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Si unaelewa? Anapowatembelea wengine na wewe akutembelee. Mbona wengine wabarikiwe, mbona wewe usibarikiwe? Ulikuwa umefungwa kwenye mti. Kwa sababu gani? Dhambi yako inakaa. Kwa nini dhambi inakaa? Kwa sababu wewe haujafanya nini? Haujasamehe. Unasema tu hapa mdomoni umesamehe, lakini yule aliyokuumiza, aliyokutendea vibaya, ukimuona kwa mbali unabadilisha njia, si ndio jamani? Si ndivyo tunavyofanya? Unabadilisha njia. Akikupigia simu unaanza kusema huyu naye sijui anataka kusema nini, huyu naye ananisumbua, wacha tu ni mblock. Hapo ndio umeua kabisa. Unamblock, akipiga simu anahitaji msaada umsaidie, haupatikani. Si umeua? Si mchinjaji wewe? Si kama unaelewa? Kwa wengi tunasema tumesamehe, lakini hatujasamehe. Matokeo ya kwamba umesamehe kwa dhati, majibu ya maombi yako, baraka kwenye maisha. Baraka za Mungu sio sisi kama tunavyozitizama, zilizo nyingi tulishastahilishwa, ni chache sana ambazo tungeweza kuziomba. Haleluya, Baraka za Mungu ni pale sisi tunapomwamini, ni pale sisi tunapokuwa hatuna dhambi.
Amen.
Kwa utakiomba, naye anasema hata kabla hamjaanza kuomba, mimi nakuwa nimefanya nini? Nimesikia, nimekwisha kuwajibu. Haleluya.
Amen.
Kwa namna ya kujipima, namna ya kujicheki kwamba hapa kuna kitu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya ndio maeneo ukisoma Isaya 58 inayohusu kufunga. Hayo ndio maeneo watu wa Mungu tunapaswa kufunga ili Mungu ajifunue, akuambie kuna huyu 2000 leo 2023, si ndio? Akuambie 2001 ulikutana naye stendi ya daladala. Unaona? Wakati mnagombaniana daladala akakupiga kikumbo, ukakasirika, lakini ukajizuia mpaka mnateremka kwenye daladala, ukawa unamwangalia, ila wewe umekwisha kumsahau. Wakati uko primary ama uko sekondari ama uko mahali kokote, kuna mtu alikufanyia kitu na hukumsamehe. Jumapili iliyopita wakati tunaomba, nakumbuka mama alikuwa anasema napata huzuni, nimekumbuka mambo niliyofanyiwa wakati niko mdogo. Si ndio mama? Ulikuwa mdogo wa umri gani? Miaka kama 7, 8. Lakini ngoma ilikuwa bado iko ndani. Ila yeye kanisani mchungaji akisema samehe, nasamehe. Samehe kwa jina la Yesu. Samehe. Toka wewe Athmani, toka. Toka. Toka moyoni mwako. Si ndivyo tunavyoomba? Lakini kile kitu kiko kikifunguliwa mlango wa kukumbuka, tunahuzunika. Kwa nini walinifanyia hivi hasa? Ulikuwa haujasamehe. Chagua kusamehe ili dhambi yako iondoke.
Kwa sababu ulizaliwa, kuna siku ya kufa. Kumbuka kuna siku ya nini?
Ya kufa.
Isije ikakukuta, sawa? Haujasamehe. Tukisema kufa wengine wanapataga shida. Ngoja tutumie hili neno, siku ya mwisho. Haleluya. Haleluya. Wengine wanaanza kusema, oh, sasa wanaongelea mambo ya kufa tena. Siku ya mwisho. Siku ya kusimama mbele za Yesu Kristo, yeye aliyelipa gharama zote za maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwa Marko inatufundisha yale maelezo ya Yesu Kristo, alikuwa anaongelea mahusiano. Tuwe na mahusiano na watu yaliyo mema. Tusiwe na kinyongo na mtu, tusiwe na neno na mtu. Haleluya. Kusamehe maana yake ni kuwa na mahusiano mema na watu wengine. Mungu anatutaka tuwe na mahusiano mema na watu wengine. Haleluya. Haleluya. Kwa nini anatutaka hivyo? Kwa sababu kwenye ufalme wake kumejaa upendo. Haleluya.
Amen.
Walio mbinguni waliotangulia, sisi tulioko tunatarajiwa kuwa na nini? Na upendo. Ndipo tutaziona baraka za Mungu kwenye maisha yetu. Ndipo dhambi zetu zitakapoondolewa. Ndipo tutakapoanza kuona uwepo wa Mungu kwa kirahisi sana kwenye maisha yetu, kwa sababu tuna amani na watu wote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna amani na nani? Na watu wote. Kwa hiyo wewe unaweza ukajihesabia fulani fulani fulani, ulikuwa na listi kubwa sana, si ndio? Ya watu, sawa? Wakiisha wale watu, wakiisha kabisa, lazima uanze kuona mabadiliko ndani yako. Yanaanza ndani, baadaye yanaanza kuchanua nje. Vile vitu vilivyocheleweshwa vyote vinaanza kukujia, kwa sababu ule ukuta uliokutenga wewe na Mungu haupo tena. Haleluya.
Amen.
Ni kitu ambacho sisi hatuelewi kwa sababu ya misingi na mafundisho tuliyofundishwa. Haleluya.
Amen.
Sisi ugomvi wetu sio shetani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ugomvi wetu ni muumba wetu, Mungu wetu aliyetuleta duniani. Sio kama unaelewa? Si uko kazini, sawa? Mgomvi wako ni mwajiri wako. Ukifanya vitu tofauti na mwajiri anavyotaka, mtagombana. Anaweza kuahirisha mshahara, anaweza kukunyima mshahara, anaweza kukupiga penalty, anaweza akakufukuza kazi. Sio kama unaelewa? Huyo ndio mgomvi wako. Kwa aliyotuleta duniani ndio mgomvi wetu namba moja. Ugomvi unaisha tunapoingia kwenye njia zake, tunapofanya sawa sawa na yeye anavyotaka. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe ni mwajiriwa, sawa? Alafu ukiwa pale kazini umefanya vitu ambavyo sio vinavyohitajika kwenda polisi, sawa? Vinavyohitajika kwenda polisi ama kufunguliwa mashtaka ama hata kufungwa, sawa? Ni nani atapeleka maelezo mahakamani ili ufungwe? Si unaelewa? Kwa hiyo ni Mungu anapeleka maelezo kwa shetani ili tutaabishwe. Sio kama mnanielewa?
Ndio.
Ni Mungu anapeleka maelekezo kwa shetani ili tutaabishwe. Sasa wewe ukishafika polisi ukapelekwa mahakamani, hakimu anakuuliza maswali, sawa? Na anakupa fursa ya kutengeneza na mwajiri wako. Wewe unaanza kusimama unagombana na hakimu. Nyinyi mnashirikiana. Si unaelewa? Wewe umekula rushwa, si we nenda kapatane na mwajiri wako. Hakimu hana nafasi. Ukitupwa gerezani, askari magereza hana kazi ya kufanya kwako.
Kwa sababu yule aliyokutupa gerezani atakuja atasema, mwachieni, tumeshayatengeneza, tumemalizana na huyu, mwacheni arudi kwangu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Sio kama mnanielewa. Kwa sisi tunafikiri tunagombana na shetani, na ndio maana kila siku tunaishia kuomba na kuombeana, kufukuza mapepo ambayo yana haki ya kukaa kwako, ambayo yameagizwa na Mungu, mfungeni huyu. Sasa kwa sababu Mungu analiheshimu jina lake na mtumishi wake anaomba, utaona yanacheza cheza, baadaye yanaondoka, lakini yakiondoka tu, ukitoka hapo nje tu yanarudi tena. Kumbe ni nini? Ni wewe unatakiwa kutengeneza na nani? Na Mungu. Na kutengeneza na Mungu ni character, ni tabia ya Mungu, kushika amri zake. Anaposema omba, omba, sawa. Anaposema usifanye hivi, usifanye hivi. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wewe ni mali ya Mungu, ni property ya Mungu. Wewe sio mali ya baba yako na mama yako. Wewe ni mali ya Mungu. Mungu ndio mwenye sauti kwenye maisha yako. Mungu ndio anakuamsha asubuhi. Mungu ndio anakutia nguvu, unaweza ukala chakula. Lakini zaidi ya yote Mungu ndio anakupa hicho chakula. Sio kwamba umepata chakula kwa sababu una mshahara, hapana. Ni Mungu ndio aliamuru uwe kwenye ajira. Ni Mungu aliamuru wewe ulipwe mshahara uweze kununua chakula ule. Imeoriginate kwake. Lakini ni kwa sababu ana neno, ana makusudi na wewe chini ya jua. Kwa hiyo nenda kwenye njia zake. Usipoenda kwenye njia zake, hiyo hela ya mshahara haitatosha. Ukiwaambia watu mshahara unaolipwa, sawa, na kwamba mshahara wako haukutani na mshahara mwingine, watakushangaa sana. Watasema, ah, huyu naye matumizi tu mabaya. Sio matumizi mabaya, wewe haujapatana na Mungu wako.
Afadhali usikutane na mshahara mwingine. Yaani mshahara hauoni giza mbili.
Mshahara hauoni nini?
Giza mbili.
Maana yake unaisha siku moja, siku ya pili haupo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe hapo shida iko na Mungu. Adui anakuja, yule tunamuita adui, sawa? Anakuja kwa sababu ameona mlango, ameona kibali mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Wewe ukipatana na Mungu katika njia zako, njia zako zikiwa njia zake, hakuna neno gumu litakalokushinda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana Yesu anatufundisha kwamba ili uweze kupokea kutoka kwa Mungu, ili mlima uweze kung'oka, unapaswa kuwa na mahusiano mema na watu. Haleluya.
Amen.
Mpende jirani yako kama nafsi yako. Haleluya.
Amen.
Usiwe na chuki na mtu, wasamehe, waachilie. Lakini jambo lingine ni imani itokayo kwa Mungu. Imani inatoka kwa Mungu, sisi hatuna imani ya kwetu wenyewe. Haleluya.
Amen.
Imani ikishaachiliwa, sisi kazi yetu ni kuchukua hatua ili kuruhusu imani iweze kutenda kazi kwenye maisha yetu. Lakini napokuja msamaha, ni wewe unatakiwa kusamehe. Kwa hiyo wewe ukisamehe na imani itokayo juu ya kuachilia vitu viwe dhahiri, mwishoni mwa siku utauona mkono wa Mungu. Kwa hiyo hatupokei baraka kwa sababu ya sadaka zetu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hatupokei baraka kwa sababu ya nini? Ya sadaka zetu. Tunapokea baraka kwa sababu tuna mapatano, tuna uhusiano na Mungu. Haleluya.
Amen.
Tuna uhusiano na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Watu wengi hapa ama Wakristo wengi naweza kusema sadaka zao ziko madhabahuni. Maana maandiko yanasema unapoenda madhabahuni kutoa sadaka ukiwa na neno na mtu, iache sadaka yako madhabahuni. Kwa watu wengi, kwa sababu tulikuwa na neno na watu ndani yetu, sadaka zetu ziko madhabahuni.
Pesa ishaliwa, watumishi washakula. Sawa? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maana usije ukachanganya sadaka na hela. Sawa? Sadaka inaambatana na moyo. Sawa? Sadaka inaambatana na nini?
Na moyo.
Na moyo. Sio kama unaelewa. Ukishatoa sadaka, iwe ni pesa, iwe ni vitu, iwe ni nini, sawa? Kwenye ulimwengu wa roho imeshachukuliwa. Kile kinachobakia pale ni kitu. Sawa? Ijapokuwa kina masharti ya namna ya kukitumia sawa sawa na yule mtu aliyopokea. Lakini kimsingi mwishoni mwa siku ni pesa inatumika. Haleluya. Kama ni pesa. Haleluya. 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 Kwa hatuoni baraka kwa sababu ya kutoa sadaka, lakini sadaka zinatuletea uhusiano na Mungu. Sasa wengi tumetoa sadaka lakini tumesahau eneo la msamaha, na ndio maana tunafika mahali tunaanza kumshutumu Mungu tena kwamba Mungu, mbona mimi nimetoa sana lakini sioni matokeo. Jua siku ya leo huoni matokeo kwa sababu bado kuna watu umewashika moyoni. Niambie, ni nani alishawahi kufunga ili Mungu amsaidie kuona kama hana neno na mtu yoyote? Kuna mtu alishawahi kuomba hayo maombi? Mungu nisaidie, nafunga siku 3 kavu, kama nina neno na mtu yoyote nifunulie. Ila tunaweza tukafunga ili Mungu atubariki, si ndio jamani?
Ndio.
Hizo tumefunga sana, tulilala njaa tu bure. Ndio hivyo, sirudii tena. Haleluya, haleluya. Nenda kasome Isaya 58 uone kufunga ni nini. Ni kuondoa vifungo, ni kuwaachilia wale uliowashika moyoni mwako, ni kufungua nira za uovu. Haleluya. Sio kutafuta baraka. Hivyo vitu vikitoka vyote, maandiko yanasema ndipo nuru yako itakapozuka kwako. Tusome hiyo Isaya 58. Inawezekana kuna watu leo wataelewa, maana wengine wameshaanza kumnung'unikia Mungu. Isaya 58. Unaweza kusoma, nadhani mstari mzuri. Unaweza kwenda kusoma yote, lakini ukianza mstari wa 6 ni mzuri zaidi.
Isaya sura ya 58 kuanzia mstari wa 6 nasoma kama ilivyoandikwa. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako, na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumba nyumbani mwako? Umwonapo mtu aliye uchi, mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe.
Wala usifanye nini?
Usijifiche mwenye damu moja nawe.
na mtu Msamaha.
Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi.
Unasikia? Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama nini?
Kama asubuhi.
Wewe unafungaga ili iwe nini? Haleluya.
Amen, amen.
Unaona ulivyoshinda na njaa eh? Haleluya.
Amen.
Unaona ulivyoshinda na njaa? Tusome maandiko, tusiwe wavivu. Mwambie Mungu, nifundishe kufunga. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ya kufunga. Watu wa Ninawi walifunga kwa ajili ya nini? Si walifunga kwa ajili ya toba. Sisi leo tunafunga kwa ajili ya nini? Nafunga ili kupata mke, mume, promotion, nguvu za Mungu. Nguvu Za Mungu hazitafutwi kwa namna hiyo. Nguvu za Mungu zinakuja zenyewe kwa kuwa safi moyoni mwako. Haleluya. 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 Si kama mnanielewa ndugu zangu. Kwa anasema usijifiche na mtu mwenye damu nawe. Manake wasamehe waliokukosea, wale ulioacha kuwapigia simu. Si unajificha? Huyu aliniumiza, siwezi kupiga simu. Huyu alinikwaza, tena nafuta namba yake. Haleluya. Haleluya. Alafu unatarajia baraka za Mungu zipi? Badilika. Haleluya. Badilika. Kwa sababu utaomba sana, utavunja sana, utaharibu sana kwa maombi, utakesha usiku na mchana, lakini Mungu anakuangalia tu. Maana uko nje umefungiwa. Wewe ni ng'ombe mkorofi kwenye zizi la Mungu. Wewe ni kondoo mkorofi kwenye zizi la Mungu. Inawezekana ni kondoo uliogeuka kuwa mbuzi, maana unawachukia wenzio. Uko nje. Sasa uko nje, wenzio wakati wanafunguliwa kupelekwa kwenye malisho ya majani mabichi, we haupo. Umefungwa sehemu nyingine kwa sababu ya ukorofi wake. Na ukorofi ni upi? Kutokuwasamehe waliokukosea. Haleluya. Ndio maana kama haujasamehe utaona hasira inakusumbua, laumu inakusumbua, uvivu unakusumbua, unajikuta unachelewa hata ibadani. Si hamna connection. Unajikuta wewe ni mzito kwenye kila kitu. Inapokuja mambo ya Mungu wewe uko nyuma, kwa sababu huku ndani kuna mahali hauko sawa. Chagua kusamehe, chagua kuachilia. Haleluya. Chagua kusamehe, chagua kuachilia. Kusamehe ni sheria ya Mungu kwetu. Anatutaka tusamehe, tunapaswa kusamehe, si kwa ajili ya wale waliotukosea, ni kwa ajili yetu wenyewe, ili dhambi yetu itoke, sawa, lakini ili Mungu aweze kutujibu, lakini Mungu pia aweze kutubariki. Haleluya. Na mambo mengine mengi sana. Haleluya. Na tunapaswa kusamehe wote waliotukosea. Usiseme huyu sitamsamehe, ila huyu naweza nikamsamehe. Usichague huyo mmoja atakaobakia, huyo anageuka kuwa kikwazo. Kwa hiyo kutokusamehe kwako ni kikwazo kwenye ulimwengu wa roho wa nuru. Huwezi kupata sifa za kupokea kwenye ulimwengu wa nuru. Haleluya. Soma Waefeso 4. Mstari wa 31 na wa 32.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 31 na wa 32. Nasoma kama ilivyoandikwa: uchungu wote, na ghadhabu, na hasira, na kelele, na matukano, yaondoke kwenu,
Uchungu wote na ghadhabu, na hasira, na kelele, na matukano yaondoke kwenu,
pamoja na kila namna ya ubaya.
Na kila namna ya ubaya. Haleluya.
Amen.
Hivi vikiwepo hivyo, tuseme ukweli, vikiwepo hivyo, wewe una sifa gani ya kupokea? Haleluya. Si tunajijua, tunajielewa. Haleluya. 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 Tusome Luka 6 mstari wa 37.
Luka sura ya 6 mstari wa 37. Neno la Mungu linasema hivi: msihukumu, nanyi hamtahukumiwa.
Msihukumu, Nanyi hamtahukumiwa.
Msilaumu, nanyi hamtalaumiwa.
Msilaumu. Unaona? Msilaumu nanyi hamtalaumiwa.
Hamtalaumiwa. Achilieni, nanyi mtaachiliwa.
Achilieni nanyi mtafanya nini?
Ataachiliwa. Ni maelekezo ya Mungu ili tuweze kupokea kutoka kwake. Haleluya. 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 Kwa kutokusamehe ni kizuizi, ni kikwazo kuona blessing za Mungu. Mungu yuko tayari kubariki, yuko tayari kukupa kitu chochote unachokitaka, lakini anakutaka usamehe. Kwa ni kizuizi cha mtu kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Ni kizuizi kinachopelekea dhambi zako zisiondoke. Ni kizuizi kinachopelekea usizipokee baraka za Mungu. Haleluya. Haleluya. Lakini cha kutisha ni kukosa uzima wa milele. Haleluya. Utakosa uzima wa mbinguni. Hawaendi watu ambao wameshikilia watu mioyoni mwao. Haleluya. Mbinguni hawaendi watu ambao wameshikilia watu waliowaumiza mioyoni mwao. Haleluya. Haleluya. Kwa samehe, chagua kusamehe, chagua kuachilia. Kutokusamehe ni kukataa mahusiano na Mungu. Haleluya. Kutokusamehe ni kufanya nini? Ni kukataa mahusiano na Mungu, ni kumkatalia Mungu aliyesema samehe. Na ukimkatalia Mungu wewe ni nani? Ni mwasi. Haleluya. Samehe ili kujenga mahusiano na Mungu. Samehe ili kujenga mahusiano na watu, Mungu aweze kukubariki. Haleluya. Haleluya. Samehe ili kujenga mahusiano na Mungu. Samehe ili kujenga mahusiano na watu, ili Mungu akubariki. Najua kila mtu hapa anawaza wa kwake, si ndio? Kila mtu ana kisiki chake kwa namna moja ama nyingine. Mungu anasema msamehe huyo mtu, ni mtu wa damu moja na wewe, usimpishe njia, msamehe, mwachilie. Haleluya. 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 Mungu anatutaka tuwe na imani kwake, inatokea kwake, lakini Mungu anatutaka tuwe na uhusiano na watu. Majibu ya maombi yetu yako katika mahusiano na watu. Haleluya. Haleluya. Majibu ya maombi yetu sio tu mahusiano na Mungu, lakini yako kwenye mahusiano na watu. Tunakuaje na mahusiano na watu? Tunapoondoa neno na mtu yoyote. Fikiria wewe unaenda kanisani, alafu Mungu anakuambia iache sadaka yako madhabahuni, nenda kapatane na nani? Na ndugu yako. Maana yake, yani ukiwa na neno na mtu, sadaka yako haina nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Na maandiko yanasema sawa, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapo kuwako. Kwa hiyo kama moyo wako umebakia madhabahuni, kwa sababu sadaka yako imebakia madhabahuni, maana yake hauna uhusiano na nani? Na Mungu. Utapokeaje baraka zake? Badilika. Haleluya. Fanya nini? Badilika. Chagua kubadilika. Haleluya. Nani anasema anachagua kubadilika? Nani anasema anachagua kusamehe siku ya leo? Haleluya. Maanisha kutoka ndani. Nani anasema nachagua kusamehe? Kumbe sasa nimejua siri. Anasema nitawasamehe hata kama waliniumiza kiasi gani, lakini nitawasamehe. Chagua kusamehe kwa sababu inawezekana umekwama. Sio inawezekana, neno liko wazi. Imani na msamaha vinahamisha mlima. Haleluya. Imani yako na kusamehe waliokukosea inahamisha nini? Mlima, inaondoa tatizo. Maana yake nini? Unajibiwa maombi yako. Imani na nini? Na msamaha. Sasa umekuwa na imani, umekuja kanisani, kwa nini huyo mtu usimsamehe? Unajichelewesha.
Unajiweka kizuizini wewe mwenyewe. Haleluya. Na kwenye hili Mungu hana kitu cha kufanya, ni wewe kuchagua kutoka kizuizini, maana ni wewe mwenyewe umejiweka kizuizini, kwa sababu yule uliomshikilia moyoni umemfunga. Utakapomfungua na wewe unafunguliwa. Haleluya. Sasa fikiria una watu 10 uliwafunga, alafu umewafungua watatu, si bado uko umefungwa? Ulikuwa na watu 20, 19 umewatoa mmoja, si umefungwa wewe? Haleluya. Kwa sababu alikuja wa kwanza ukamfunga, kamba zikavirigiwa, si ndio? Kwako. Akaja wa pili ukamfunga, kamba zikavirigiwa kwako. Akaja watatu, akaja wa nne, akaja watano, akaja wa 10, akaja wa 20. Wakati wa kutoa kamba tunatoaje? Sinatangulia ile ya kwanza, si ndio jamani? Unakata ile ya kwanza, unakata ya pili, unakata ya tatu, unakata ya nne, unakata ya tano, mpaka ya mwisho. Ukishakata ya mwisho unatembea. Lakini tulio wengi hatutembei katika roho, hatutembei katika mafanikio, hatutembei kwenye familia zetu, hatutembei kwenye mahusiano, hatutembei huku, hatutembei kwa sababu tumefanya nini? Tumefungwa baada ya kuwafunga wengine. Nani anasema leo nitakata kamba zote? Yaani wewe nafsini mwako mwambie Mungu, kama kweli hili ni neno lako Mungu, nachagua kusamehe. Hili ni neno lako Mungu, nachagua kusamehe. Na maanisha, maana kuna wengine utajikuta unatakiwa kuhuisha mahusiano kwa kupiga simu, sawa, kwa kuwasalimia, kwa kuwa text message, sawa, unawatumia message, yeye habari mzima, lakini si unaelewa majibu yake yasikuumize kichwa. Akisema toka huko wewe, sikutaki tena, wewe ushamaliza sehemu yako. Haleluya, haleluya. Usikasirike na yale majibu yake. Wewe chagua tu kumsalimia, timiza wajibu. Kumsalimia maana yake wewe ni ndugu yangu, mimi sina ugomvi na wewe. Haleluya. Kwamba hata nikikukuta barabarani umekwama, nina uwezo wa kukusaidia. Haleluya. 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 Wewe mwishoni mwa siku utarudishwa kwenye zizi. Haleluya. Haleluya. Na anasema leo niko tayari kusamehe. Jamaa uko wapi huko? Nani anasema leo niko tayari kusamehe? Nauliza mara ya tatu, maanisha. Nani anasema leo yuko tayari kusamehe? Simama kwa miguu yako. Tunapoimba huu wimbo, chunguza unichunguze, sawa? Chunguza Bwana Yesu nichunguze. Usimwachie yeye tu, na wewe tafakari moyoni mwako. Kuna wengine mliumizwa, mtajikuta mnalia. Usizuie machozi, usihangaike na machozi yako. Ni saa yako ya kufunguliwa, ni saa yako ya kupatanishwa na Mungu, ni saa yako ya kuwekwa huru. Maana vifungo vingine vimekuja kwa sababu ya kutokusamehe.
Chunguza Bwana moyo wangu.
Tafakari, tumia huu muda wakati watu wa praise and worship wanajiandaa, tumia huu muda kujitafakari. Je, una mtu ndani yako? Utaona wanakuja kwenye fahamu zako. Wewe utasema ulimsamehe, lakini kwa nini aje?
Bwana Yesu, nakuomba unichunguze.
Chagua kusamehe. Chagua kusamehe siku ya leo.
Chunguza.
Chagua kusamehe.
Bwana,
Jiachilie mbele zake, nyosha mikono yako, fumba macho yako.
Bwana Yesu,
Hapa Biashara ya Mungu na wewe, sio jirani yako, sio ndugu yako. Maana kusamehe ni kwa faida yako wewe peke yako.
Chunguza.
Jiachilie.
Yesu.
Usiwe na mazoea, usiwe na pupa, sikiliza maelekezo. Mungu akuingize ndani na kukukumbusha waliokuumiza.
Unichunguze, chunguza Bwana.
Chunguza Jesus, unichunguze
Bwana Yesu nakuomba.
Jesus, unichunguze.
Baba, Oh, chunguza Bwana,
Chunguza,
moyo wangu.
Unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze.
Mwambie Bwana, chunguza leo.
Chunguza
Yesu,
unichunguze.
Maisha yangu.
Bwana Yesu nakuomba, unichunguze.
Bwana, Fahamu zangu.
Chunguza,
Yawe,
unichunguze.
Bwana,
Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Tafakari, tafakari, wakumbuke. Wanakuja, wanakuja, wanakuja.
Bwana, kiti chako
Unasema naachilia moto kwa damu ya Yesu.
Ndio. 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 Moto.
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 Moto. We nani? We nani? We nani? We ni nani? Umeharibu nini kwake? Wewe umeharibu nini? Sema. Umefanya nini kwenye maisha yake? Umefanya nini? Eh? Jesus mighty name. Leave. Acha hawa binti.
Ndio.
Jesus mighty name. Roho za mabibi. Macho binti. Macho binti. I command you to go. To leave. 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 Leave.
Yes.
Leave. By authority in the name of Jesus, I command you to leave.
Yes.
Hii sio nyumba yenu. Sio nyumba yenu. Hamtawataabisha tena. Jesus mighty name. Thank you, Lord. Hao ni wale wa siku ile. Ufahamu tatizo. Yaani wanahitaji kuijua kweli waweze kusimama. Sawa. Kwa hiyo wanawaonea kwa sababu hawajui kweli. Wewe si tulikufukuza? Nakuuliza wewe, si tulikufukuza? Eh? Eh? Unataka nini kwa huyu binti tena?
Umefuata nini tena?
Eh? Umefuata nini? Umefuata nini? Naachilia moto. Naachilia moto.
Moto Yesu.
Kila sehemu. Kila sehemu. Naachilia moto. Wewe umefuata nini tena? Nakuuliza umefuata nini kwake? Simama vizuri. Simama vizuri. Umefuata nini kwake? Unataka nini kwake? Unataka nini kwake? Na kuachanisha leo. Naachilia damu ya Yesu juu ya sadaka zote mlizotoa ili kumpata huyu binti. Naachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu zenu. Naachilia damu ya Yesu. Nafisha hizo nguvu zenu. Kuanzia leo hamtamsumbua tena. In the name of Jesus. In the blood of Jesus Christ. Naachanisha ushirika wenu na yeye mahali kokote, chochote mnachokitumia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Go. Leave. Leave.
Yes.
Now. Now. Go. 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 In the name of Jesus Christ. Haya, nenda. Nenda, hii sio nyumba yenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio.
Haya, nenda. Hamna cha kwenu. In Jesus mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Jesus. Asante Yesu. Asante Bwana. Sikiliza binti yangu. Sawa? Unanisikia? Unanisikia? Macho binti. Eh. Wewe unataka nini? Si tulikufukuza juzi. Eh? Umeingia lini? Umeingia lini? Muda mrefu lini? Si tumekufukuza. Eh? Eh? Umekuja kumchukua. Wewe ni nani uliokuja kumchukua? Bosi wenu si alishindwa? Mungu wetu ni moto ulao, na yeye amejaa wivu juu ya watu wake.
Ndio. Ndio.
Sadaka zenu zote mahali kokote kule mlizo Toa ili kumtaabisha, tunaachilia damu ya Yesu. Sadaka zenu zote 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 zote. Mkimshika, yani mkimshika vizuri watu wawili tu wanatosha. Mshika mkono, mshika mkono. Haleluya. Mshike mkono. Jesus is above you all. Toka nje. Ulichukua nini kwake? Ulichukua nini kwake? Nakuuliza, ulichukua nini kwake? Umechukua nini kwake kupata fahamu zake? Eh? Nguo na nini?
Viatu.
Na viatu na nini?
Nguo za ndani.
Nguo za ndani. Yule rafiki alichukua na wewe ulichukua ama ni hivyo hivyo?
Chukua wote.
Eh?
Chukua.
Ah, mlichukua wote, mlivitumia wote. Okay, kwa hiyo mmeharibu nini mpaka saa hizi? Eh? Nyinyi hamkujua kama huyu anakuja hapa? Eh? Hamkujua kama huyu anakuja hapa? Eh? Jibu maswali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Yesu Kristo ni Bwana. Hamkujua kwamba anakuja hapa? Eh? Mlijua. Kwa hiyo mkajiaminisha kwamba mtampata. Yesu Kristo ni zaidi yenu. Alilipa gharama madai yote mnaodai, ya uongo, ya kweli, alilipa pale msalabani. Na juzi tu tumekumbuka kufufuka kwake. Amefufuka ili na yeye awe huru. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hamna kilicho cha kwenu. Ondoa alama zenu mwende.
Ndio.
Ondoa alama zako mwende. Ondoa haraka. Ondoa vitu vyako. Ondoa alama zako. Ondoa alama zako. Ondoa alama zako. Ondoa kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ondoa alama zenu.
Amen.
Ondoa alama zenu. Go by authority in the name of Jesus. Nenda. Hamna cha kwako. Asante Yesu. Tunafungua fahamu zake, tunafungua akili zake, na vitu vyote walivyochukua tunatuma damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu zao.
Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Jesus mighty name. Thank you Lord. Jesus name. Sema asante Yesu. Unampenda Yesu? Umeokoka? Umeokoka? Samehe. Unaposema kusamehe una nini? Una hasira? Eh? Ukikosewa inakuwaje?
Inakuwa kama nashindwa kujizuia.
Eh? Unashindwa kujizuia. Nyosha mkono wako, sema Bwana Yesu, nisaidie, maana huo ni mlango wa adui.
Bwana Yesu, nisaidie. Maana
Sitaki wachezee fahamu zangu.
sitaki wachezee fahamu zangu.
Kuanzia leo nakataa hasira, uchungu, visasi kwa damu ya Yesu nakataa.
Kuanzia leo nakataa visasi Nakataa.
Nifungue Bwana Yesu kutoka kwenye vifungo vya giza katika jina la Yesu.
Bwana Yesu kutoka kwenye vifungo vya Katika jina la Yesu.
Nyamaza baba, tulie hivyo, nataka kuomba. Nyosha mkono wako. Jesus, your mercy, your favor. Bwana Yesu ulikuja kwa ajili yake. Naomba rehema, naomba neema. Uchungu, hasira vimwachie. Toka nje. Naomba neema yako aweze kusamehe kutoka ndani ya vilindi vya moyo waliomuumiza, waliomkwaza. Wasamehe waliokuumiza. Wataje tu majina. Yes, wasamehe, wataje majina. Taja tu majina. Yes. Ni ndugu. Yes, wataje tu majina. Yes. Taja tu majina. Sisi hatuwajui, sawa, na wala hatuhitaji kuwajua. Wataje tu majina. Namba 1. Bibi yako. Namba 2. Mashangazi. Sema Bwana Yesu, na wasamehe ndugu zangu, na wasamehe mashangazi zangu, na wasamehe na bibi yangu, na wasamehe ndugu zangu wote. Ninaiomba Fungua kwenye moyo wangu na waachilia katika jina la Yesu. Asante Yesu. Napasua wewe uliokaa kama kibuyu na kupasua hasira. Pasuka! Yes. Pasuka! Hasira na kupasua, hautamtawala huyu binti. Pasuka! Jesus. Na kupasua na kuacha by authority in the name of Jesus.